Ukizungumza mambo ya faida na hasara, wafanyabiashara wengi wanaelewa, hasa unapozungumza faida. Ukitaka kuiona bashasha ya mfanyabiashara, na kama ana meno yale ya magego hujawahi kuyaona, ukitaka uyaone, mpe biashara yenye faida, alafu akaona hapa pana pesa, utaona anaponyiritika ile nuru, kwa sababu faida ni jambo zuri lenye kufurahisha. Na watu wengi waliokuja katika miji hii wamekuja kutafuta faida. Huu ni mji wa kibiashara bwana. Hayo mengine basi tu, kwa sababu ni sehemu katika maisha, huwezi kuyafumbia macho. Sasa nadhani kama kuna watu watanielewa vizuri ni watu wa Dar es Salaam, kuliko labda nikizungumza na watu wa Morogoro vijijini huko. Watu wa hapa watanielewa nikizungumza mambo ya faida. Mambo ya kuhudhuria vikao vya elimu yanatoa faida kwa wale ambao wanahudhuria vikao hivyo, faida iliyokuwa na kheri kuliko faida za kidunia, kuliko haya mapambo ya dunia na vitu thamani vya kidunia. Na hapa nitaitaja hadithi ambayo hupendwa kutajwa na ahlul ilm kwenye kuhamasisha watu kwenye mambo haya. Rawahu Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii kaitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake min hadithi Uqbata ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu qal, Uqba ibn Amir al-Ansari min ahli as-Suffa, ni katika wale waliokuwa wakiishi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakisoma dini. Uqba anasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa nahnu fi as-suffa, siku moja alitoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutufuata, yani katoka nyumbani kwake atufuata sisi, na sisi tulikuwa ni watu katika ahlus suffa, tuna vijihema vyetu pembezoni mwa msikiti wa Mtume alayhi salam, tumevisimika pale, tunaishi pale tukisoma dini kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza swali la kuwafundisha, swali kubwa lenye faida. Faqala ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Buthana au ila al-Aqiq fayati minhu binaqataini kaumawaini fi ghairi ithmin wala qat'i rahmin. Awaambia, nani katika nyinyi anapenda kurauka kutoka asubuhi asubuhi aelekee katika mji wa Buthan, ismu mawdhi biqurbi al-Madina, hili ni jina la mji ulio karibu na Madina kama wanavyosema shurah. Nani anapenda kuamka mapema asubuhi akimbilie katika eneo la Buthan au ila al-Aqiq wa huwa wadin fil Madina, au aende katika bonde, katika maporomoko huko al-Aqiq. Fayati minhu binaqatain, akifika huko achukue apewe ngamia wawili kaumawaini, walionenepa, yani nundu zao zimekuwa kubwa mpaka zikainama. Ngamia wawili walionona, apewe ngamia hao fi ghairi ithmi, atapewa tu bila ya madhambi yoyote, kasarika walghasb, bila madhambi ya wizi wala madhambi ya kupora, hajaiba wala hajapora, kapewa. Wala qat'i rahimin, wala bila kukata udugu, labda pengine ni mali za ndugu yake amezichukua bila idhini yake. Unajua tena lazima ndugu atalalamika, kuna lile gubu la ndugu, hata kama anacho lakini atalalama, huyu naye bwana, mimi mwenyewe ninawataka ngamia wangu, hana shughuli nao, kashakuja akawabeba, tena hajaniambia. Hakuna bubu la ndugu, ni kuchukua na kuondoka. Ukba anasema faqulna ya Rasulullah kulluna nuhibbu dhalik, tukasema ewe Mtume wa Allah, wote twapenda hilo jambo zuri hilo, nani asiyelipenda? Labda nikizungumza habari za ngamia, kwa jiografia ya nchi yetu hatuelewani kwa sababu si mambo yetu, lakini hawa ngamia wamesifiwa Ni ngamia ambao nundu zao ni kubwa, wenye thamani, na ndio vipando vilivyokuwa vikitumika wakati ule. Kadhalika ndio vichinjwa bora, ni kama vipando vya thamani leo. Mfano ukaambiwa, haya, nani katika nyinyi anapenda ashuka Ubungo hapo, wala asipate tabu. Ukifika pale kuna V8 iko pale, safi, new model 2022 full sijui nini, mnajua yale majina yenu yale. Anashuka pale, anachukua VX lake, hakuna kuiba wala hakuna ubadhirifu wala hakuna lawama kwenye nchi. Ukiikuta ni ya kwako. Haya ndo tuambiwa sisi hapa. Hizo mbio zetu kuelekea Ubungo zitakuwaje? Mimi nadhani kuna watu watatoka hapa na miguu, watatuwahi hata wale wenye vipando, maana watafungua turbo. Sasa ni mfano wa hayo. Angalia sharafu ya ilmu na faida ya ilmu. Mtume alayhi salamu ambia, afala yaghdu ahadukum ila almasjid, basi asitoke mmoja wenu akaenda msikitini, fayalamu au yaqra'u ayataini min kitabillah, aende akajifunze au akasome aya mbili tu kwenye kitabu cha Allah, kwenye Qur'ani. Tumesema khairul lahu min naqatayn, hizo aya mbili ni bora kwake kuliko hao ngamia wawili walionona. Wa thalathun khairul lahu min thalath, na akisoma aya tatu, akijifunza aya tatu ni bora kwake kuliko hao ngamia watatu. Wa arba'un, na aya nne akijifunza msikitini, akizisoma msikitini ni bora kwake kuliko ngamia wanne. Bal wa min a'dadihinna min al-ibil, bali na idadi ya hizo aya wingi wake ndio hivyo hivyo ni bora kuliko wingi wa hao ngamia. Ukisoma aya 20 bora kuliko ngamia 20. Wa hakadha. Hadithun adhim, adhimun jidda. Ndo tukasema miongoni mwa fadhila za kuhudhuria vikao vya ilmu kuna faida kwa yule mwenye kuhudhuria vikao hivyo, faida ambazo ni kubwa kuliko faida za kidunia za kibiashara. Ni wangapi miongoni mwetu wanalijua hili? Ni wangapi miongoni mwetu ambao washalijua hili na kulifanyia kazi? Mughafala ni mkubwa sana. Wallahi alazim, lau wingi huu tunauona tungeliuona katika hilaq alilm, katika majalis adhikr, wallahi tungebarikiwa sisi. Na hii da'wa yetu, ad-da'wa as-salafia, isingewezekana. Tunaona kwamba dawa ina nguvu, inasonga mbele, lakini bado inahitajia watu wenye elimu wajitolee kuisoma elimu na kuieneza da'wa hii. Bali da'wa salafia, barakallahu fikum, inawahitajia awam almustabsirun, watu wa kawaida wenye kujitambua, masalafi ambao wako makini, wajanja katika dini. Yani ni mtu anafuatilia mambo, huwezi kumlaza. Ukizungumza tu ajua huyu sie. Hili changa la macho, hakuna kitu hapo. Tufikie kiwango hicho kwa ule wingi wa kuhudhuria elimu, yale mambo ya kielimu uko karibu nayo, yale mafatawa yamekuganda, hata una uwezo wa kushawishi vijishubuha vidogo vidogo vya watu wa sokoni kule wauza nyanya, unavipangua tu, kwa sababu ni mtu una utambuzi katika da'wa yako. Na hili jambo lawezekana. Tukizungumza mambo ya elimu, tunapenda watu wawe mashekhe, wawe talabatul ilmu almustafidun, tunataka watu hao, lakini si lazima watu wote wawe mashekhe, watu wote wawe wanafunzi wakubwa wenye faida. Twataka masalafi wa kawaida wajitambue, lakini zaidi ya hapo wasikubali kupitwa na fadhila hizi. Unahangaikia lipi wewe?
Kwani una umri gani? Haya mafadhila kama haya, una miaka 40, 50, 60, 20, 25, huzipati fadhila hizi, wewe wategemea nini? Pia tunataka wazipate fadhila hizi, wayajue mambo haya. Misikiti hii isingepata nafasi. Hebu niishie hapo kwenye kutaja fadhila za kuhudhuria vikao vya elimu.